Ya kuzikanyaga na kuzisambaratisha falme za giza. Unakuwa na kibali, mamlaka, authority kwa Kiingereza ni authority. Ni neno la Kiyahudi lenye maana ya kutawala ama ni nguvu ya kutoa maagizo, kufanya maamuzi na kulazimisha utii juu ya amri au sheria fulani. Kwa hiyo unakuwa na mamlaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mamlaka unayopewa ni ya kuzitiisha falme za giza, ni ya kuzitiisha mipango ya adui, ni ya kuzinyamazisha hila zote za shetani. Kwa hiyo unakuwa na mamlaka hayo. Je, wewe una mamlaka? Je, mamlaka hiyo unayo? Nani hana mamlaka hiyo? Kama huna hiyo mamlaka, itafute mapema sana, maana utaonewa, utateseka sana katika ulimwengu ambao tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Luka 10 mstari wa 19, anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kikatacho wadhuru. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Haleluya. Kwa tuna uwezo wa kukanyaga nge na tuna uwezo wa kukanyaga nyoka. Sijakwambia nge huyu ama nyoka huyu unayemjua wewe. Nyoka kwa maana nyingine ni shetani, lakini nge ni mapepo. Kwa hiyo unaweza ukakanyaga shetani, lakini mapepo unaweza ukayakanyaga. Ndio maana hatuna muda wa kujadiliana na mapepo. Mapepo si tunayaambia ondoka kwa jina la Yesu. Mamlaka hiyo iko juu ya jina la Yesu. Yeye ndiye mwamba ambaye tuko juu yake. Tukiambia mwamba fanya, mwamba inafanya, kwa maana tuko juu yake. Kwa hiyo tunayo mamlaka ya kuzikanyaga nge na nyoka, na hata falme za giza hazina kibali, yote yanaondoka, kwa maana tunayo mamlaka. Hivyo hatuna haja ya kuogopa. Mamlaka tunayo na nguvu tunazo za kuweza kusambaratisha falme zote za giza. Ndiyo maana kuna maana kwenye wokovu, ndiyo maana wokovu uko na maana, ndiyo maana uhai wa kiroho ukiupoteza maisha yako yanakuwa mengine. Haleluya, haleluya. Nne, kwenda haraka haraka, kama ulikuwepo asubuhi ama hujakuwepo, au ulikuwepo Jumatano, nyinyi mlikuwa mmeandika hapa, napitia tu ili tuingie kwenye ya sasa, tunasimamia wapi? Haleluya. Kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Mwana ni wa namna gani? Unaposema mimi ni mtoto wa fulani, unakuwa unamaanisha nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Mwana anapewa, anakuwa na heshima fulani kwa huyo ambaye ndiye baba yake ama ndiye anayemtunza. Kwa hiyo wewe kuwa mwana wa Mungu unakuwa na heshima mbele za Mungu, unakuwa na heshima na unaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaheshimiwa kila mahali kwa sababu wewe ni mwana wa aliye juu. Kwa hiyo wewe unakuwa mwana wa Mungu. Soma Wagalatia 3:26 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. 27 anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. 28 hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kupitia Kristo Yesu tumekuwa wana wa Mungu. Haleluya. Tano ni kuwa na kibali cha kuingia mji ule mtakatifu. Kibali ni sifa unayoipata baada ya kutimiza vigezo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kibali.
Kwa mfano, ukitaka kwenda Marekani unatafuta kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufanya biashara kubwa Tanzania unatafuta kibali. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka kuwa raia wa Tanzania unatafuta kibali cha kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo kibali chako ndicho kitakachokufanya kuingia mji ule mtakatifu. Vibali vinatafutwa kuanzia sasa. Vibali watu wanatembea navyo kuanzia sasa. Wakati muda unaotolewa wa kugawa vibali ama wa kuwa na vibali ni muda tu maalum, kwa maana iko siku muda wa vibali utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kibali, ni kibali katika roho. Maisha yako ya kiroho yakoje? Maisha yako ya kiroho yako ya namna gani? Wewe kiroho ukoje? Wewe kiroho unasomekaje? Wewe ushuhuda wako ukoje? Je, una kibali cha kuingia mbinguni? Je, unacho kibali cha kuingia mji ule mtakatifu? Maana ni mtakatifu, hakuna kinyonge kitaingia, hakuna kilicho kinyonge kikatachoingia. Lakini pia mahali pale wanaingia wenye nguvu. Biblia inasema hata kipindi kile cha Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ulikuwa unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwa hiyo ni nguvu ya kiroho. Ni lazima uweze kusimama kutetea imani yako. Ni lazima uweze kusimama kutetea maisha yako. Ni lazima uweze kusimama na kusimamia haki yako unayotakiwa kuwa nayo. Wakati nafanya research nyakati za leo, ni wengi wamepoteza vibali vyao, ni wengi vibali vyao havipo, ni wengi hawana vibali, wanatembea tu lakini vibali hawana. Sikia nikwambie, bila kibali utaingia. Hakuna mtu atakayeingia bila kibali. Ni lazima ukitunze kibali chako ili uweze kupaingia pale patakatifu, kwa maana yuko akaguaye hivyo vibali, yuko akataye kuwa anakagua hivyo vibali. Kama una sifa stahiki, hautaweza kuingia. Ni lazima kibali chako ukitunze kuanzia leo. Watu wamejichanganya na mambo mengi leo, ndio maana vibali vyao havipo hata sasa. Wengine wanatembea wakiwa wenyewe, ni hatari, kwa maana hatujui saa wala dakika. Ufunuo 21:27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya. Ukiwa na kibali utaandikwa kwenye kitabu. Lakini Mathayo ukisoma 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Hao ndio watakayemuona Bwana. Mioyo yao ambayo iko safi, haina takataka nyingine, haina mawaa tena. Ofisi zao zimefungwa, ofisi za mabaya zimefungwa, ziko ofisi za mema tu, ziko ofisi za kutenda mema. Hakuna ofisi ya masengenyo, hakuna ofisi ya matusi tena, hakuna ofisi ya kusengenya tena, zimeshafungwa zamani. Iko ofisi ya amani tu na utulivu na kumtafuta Bwana. Hao ndio watakaomuona Bwana, lakini kinyume na hapo hawataweza kumuona, kwa maana mioyo yao si safi. Leo watu wamejichanganya. Leo sifa halisi za watu wameziacha kwenye kazi zao. Leo sifa halisi za watu wameziacha kwenye biashara, wameziacha kwenye dunia, lakini bado wapo wanatembea. Sikia nikwambie, katika safari hii wako waenda mbinguni na wako wasindikizaji. Sasa sikia nikwambie, usiwe msindikizaji wala mpeperusha bendera. Lazima ujue ya kwamba wewe uliitwa wala si kwa vitu viharibikavyo, fedha wala dhahabu, bali damu ilimwagika msalabani. Tena si tu ilimwagika, ilimwagika kwa kupigwa, kwa kutukanwa na mijeledi. Walitesa miaka sana sana sana, aliteswa sana, ndio ukapatikana wewe. Hiyo si kitu cha kawaida. Kwa lazima ufahamu wewe ni mtu wa namna gani. Wewe ni mtu wa namna gani. Ninasikitika ya kwamba kuna watu ambao bado hawajajua, hawajafahamu ya kwamba wako kwenye maisha ya temporary.
Na watu wamedhani kwamba wamefika duniani, na wamedhani wamefika. Sikiliza nikwambie,